Raia wawili wa Nigeria, mmoja wa Afrika Kusini pamoja na raia mwingine wa Pakistan wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusomea mashitaka mawili ikiwemo kosa la kuingiza madawa ya kulevya aina ya heroin yenye gramu 81,000 ya thamani ya zaidi ya bilioni 2 na milioni 800. Kutoka mahakamani, mwanahabari wetu Ahmed Segule ana taarifa zaidi.
Mbele ya hakimu mkazi Mustafa Siami, wakili wa serikali Prosper Mwangamila ameambia mahakama kuwa kati ya tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2010 na tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2011 raia wa Nigeria Dennis Okechukwu na Paul Obi pamoja na raia wa Afrika Kusini Stan Heinze na raia wa Pakistan Shoaib Ayaz walikula njama ya kuingiza madawa hayo nchini. Wakili Mwangamila ameongeza kuwa mnamo tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2011 katika eneo la Mtongani Kunduchi ndani ya wilaya ya Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam, washtakiwa wote kwa pamoja walikamatwa na madawa hayo. Aidha, wakili wa upande wa utetezi Bryson Shayo ameiomba mahakama hiyo kuruhusu washtakiwa hao wapewe simu ili waweze kuwasiliana na ndugu zao kwa kuwa ni wageni na jamaa zao hawana taarifa kuwa wamekamatwa nchini Tanzania, ambapo wakili mkazi Siami alitupilia mbali madai hayo kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Katika hatua nyingine, kesi inayomkabili aliyekuwa mwandishi wa habari wa TBC Jerry Muro na mwenzake Edmond Kapama na Deogratis Mgasa imeahirishwa mpaka tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu kutokana na mwendesha mashtaka wakili mkuu wa serikali Boniface Stanislaus kuwa katika kesi nyingine mahakama kuu. Muro na wenzake wanadaiwa kuomba rushwa ya shilingi milioni 10 kutoka kwa aliyekuwa mhasibu wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo Michael Wage Januari 29 mwaka jana. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Serikali inaangalia uwezekano wa kuondoa ushuru wa mazao ambao umekuwa ukilalamikiwa na wakulima mara wanapojaribu kusafirisha mazao kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa lengo la kutafuta soko ambalo litawapatia mapato mazuri yanayoweza kurudisha gharama walizotumia katika kilimo. Tupate taarifa zaidi.
Hiyo imetolewa na waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia uwezeshaji na uwekezaji, Mheshimiwa Nagu, wakati anazungumza na wananchi wa kata ya Hilbadawa, wilaya ya Hanang' mkoani Manyara. Dr. Nagu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Hanang' amejibu kero zinazoainishwa na wananchi wa kata hiyo. Pia ameeleza wanaangalia uwezekano wa kushusha bei ya mbolea ya Minjingu ili kuwawezesha wakulima kuingia katika kilimo cha kisasa.
Tanzania wa Hirbadaw. Ushuru wa mazao kwa kawaida anayenunua ndiye anapaswa kulipa. Tatizo linakuja pale ambapo mkulima mwenyewe anasafirisha mazao yake. Lakini jambo kubwa katika kufanya kilimo kuwa kwanza na mengine baadaye, serikali nayo inaangalia namna ya kupunguza au kumaliza kabisa ushuru wa mazao ili watu waendelee na wapende kulima zaidi.
Kwa upande wao, wananchi wa kata hiyo wametaja kero mbalimbali hasa katika kilimo na elimu.
Mimi mpaka midai niliyoko hapa niliyesimama hapa, kuna swala lingine moja tu sijalisikia hapa. Kuna huyu aliyekuwa anaitwa Pascalina kuhusu nani fedha aliyekula za sekondari, huyo ameshafikishwa wapi?
Mbolea, mbegu za mahindi zinazalishwa hapa hapa Tanzania, zinaitwa Shotara. Zote zikiletwa za nje zinazalishwa hapa hapa, lakini bei inayouzwa ni ghali mno. Halafu pili, mbolea inayozalishwa Minjingu. Mbolea ya Minjingu ni nzuri sana, inafaa kwa sehemu nyingi ya Tanzania kwa sababu inazalishwa hapa hapa. Bei yake inayouzwa ni ghali kuliko mbolea zinazotoka nje.
Utafiti umeonyesha zaidi ya wanawake wengi hapa nchini wamekuwa wakiambukizwa virusi vya ukimwi kuliko wanaume kutokana na umasikini unaowafanya wanawake kukubali ngono isiyo salama na ukatili wa kijinsia. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu amesema wanawake ndio waathirika wakubwa, lakini mbali na hivyo, Tanzania bila ukimwi inawezekana ikiwa tahadhari zitachukuliwa kiumakini zaidi.
Wake ni asilimia 66 na wanaume ni asilimia 44. Kwa hiyo tutaona tatizo lilivyo kwa wanawake zaidi kuliko wanaume. Aidha, utafiti ulibainisha kwamba au ulibainisha sababu za msingi za tofauti ya maambukizi baina ya wanawake na wanaume. Sababu hizi zikiwemo, kwanza, umaskini, Unaowafanya wanawake wengi kukubali ngono zisizo salama, ili mradi tu waweze kupata mahitaji yao ya lazima, pengine wao na watoto wao.
Wadau mbalimbali ambao wanashughulika na masuala ya jinsia na ukimwi ili kuweza kukutana kwa ajili ya kuadhimisha hiyo siku ya mwanamke duniani ambayo inatimiza miaka 100 na inaadhimishwa kwa kipindi cha kuanzia hii wiki nzima na kwa mwaka mzima kwa ujumla wake. Na sisi tumeshiriki kama MEWATA na nimewakilisha Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania.